Saidi R. Mndeme, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya miliki, Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kimsingi kumekuwepo na dhana ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kwamba nyumba na majengo ya serikali mara nyingi huwa ni machakavu hivi, yaani hiyo imekuwa ni moja ya kitambulisho cha kutambua nyumba pamoja na majengo mengi ya serikali, kwamba ukiona jengo ni chakavu hivi halijatunzwa vyema, moja kwa moja unaweza kufahamu kwamba hii yawezekana likawa ni nyumba au ni jengo la serikali. Kwa hiyo tokea mwaka jana tumekuwa na mpango maalum ambao tunauita ni Rebranding TBA, na moja kati ya huu mpango, kazi mojawapo iliyopo ndani ya huu mpango ni kuhakikisha tunaboresha makazi ya watumishi wa umma kwa kufanya ukarabati na kuboresha makazi yao. Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam tumeanza, tumekuwa na awamu ya kwanza ambapo jumla ya nyumba na majengo 60 tulikarabati na familia 60 zilinufaika na ukarabati huo. Lakini leo tumepata fursa ya kutembelea jumla ya majengo 14 pamoja na nyumba za chini 11. Tumeona ni namna gani ukarabati umefanyika ukarabati mkubwa. Nyumba ambazo mwanzo ilikuwa ni identity, unaambiwa kwenye majengo fulani machafu, sasa hivi yamebadilika, yamekuwa kwenye hali nzuri, na kimsingi tunaona kutakuwa na tija kubwa kwa wakazi, kwa maana watumishi wa umma ambao kimsingi ndo wanufaika haswa wa haya majengo. Kwa hiyo kutokana na ukaguzi ambao tumeufanya leo, binafsi nimeridhika na maendeleo ya ukarabati. Tumeona nyumba zimefanyiwa ukarabati mzuri wa mifumo ya maji taka ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini tunaona majengo yetu yamepakwa rangi nzuri sasa, ambazo hiyo ndio identity na rangi za TBA. Lakini tunaona pia zimewekwa nembo sasa hivi. Ni zamani ilikuwa ni rahisi nyumba ya serikali kuweza kupotea, lakini sasa hivi tumeziwekea nembo. Majengo yetu yote sasa hivi kama mnavyoona yana nembo maalum inayoonyesha kwamba ni majengo ya serikali ambayo yako chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Lakini wanaendelea pia, tumetaarifiwa hapa kwamba wanaendelea na taratibu za kufanya roof treatment. Tayari wameshapata material kwa ajili ya kuhakikisha, kwa sababu magorofa haya rufu yake ya juu ni zege. Kwa hiyo wanafanya proper treatment pia ili kuhakikisha majengo yetu haya hayavuji, lakini yanaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa vyema. Tumekuwa na mpango mkubwa. Idara hii inasimamia nyumba na majengo yote ya serikali takriban 6845 Tanzania nzima. Kwa hiyo mpango huu maalum ambao nimeusema wa rebranding TBA si tu kwamba tunafanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Ukienda Dodoma sasa hivi tumefanya kazi kubwa sana ya kukarabati na kufanya maboresho makubwa ya makazi ya watumishi wa umma kwa kufanya ukarabati mkubwa wa majengo yetu. Magorofa mengi ukiangalia area D, jumla ya magorofa 45 yamekarabatiwa na yamepigwa nembo kama tunavyoyaona sasa. Tunapoongelea rebranding ni kitu ambacho kila mtu akifika, hata sasa hivi akifika mgeni hapa hahitaji kuuliza kwamba haya majengo ni ya watu gani. Moja kwa moja anaweza kufahamu kwamba haya ni majengo ya taasisi fulani chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Kwa hiyo mkakati wetu tuliokuwa nao ni kuendelea kufanya ukarabati kwenye mikoa na maeneo mengine yote yaliyobaki, kwa maana ya Dodoma tunaendelea vyema, tumefanya ukarabati wa nyumba na majengo mengi. Dar es Salaam sasa hivi kwa leo naweza nikasema ukikutana na jengo au nyumba ambayo ni chakavu hivi, naweza kudiriki kusema hiyo nyumba sio ya TBA, kwa sababu tayari tumeshagusa na kufikia nyumba zote kwa kufanya ukarabati huu mkubwa ambao tunauongelea. Na labda nishukuru, sehemu ya ukarabati huu pia inaunga mkono jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mmesikia ile ya kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa safi. Alihimiza na kutoa rai kwamba tuhakikishe si nyumba na majengo tu yanapakwa rangi za watu binafsi, lakini alisema taasisi zihakikishe nyumba na majengo yao pia yanapakwa rangi upya. Kwa hiyo hili ni kuthibitisha pia kuwa sisi TBA tunaendana na hiyo kasi, na tunaomba tu kuithibitishia serikali kwamba majengo yetu sasa hivi Dar es Salaam yote ni masafi, yamepigwa rangi vyema kama ambavyo tumeweza kutembea na kukagua na kujionea wenyewe. Kwa hiyo huu mpango utaendelea. Dodoma tumefanya kazi nzuri, tunategemea kuendelea kwenye mikoa mingine kama mikoa ya Mwanza, Arusha pia tayari tumeanza, tunaenda vyema, lakini tutahakikisha tunafikia mikoa yote, majengo yetu yote yawe na taswira inayofanana. Hiyo ndo maana ya Rebranding haswa ya hii taasisi. Sasa hivi tumefanya mabadiliko kwanza kuanzia kwenye vyumba. Nyumba hizi sasa hivi zina vyumba vitatu, vyumba viwili ni self contained, zote zina vyoo ndani na ina master bedroom moja. Tumeongeza study room, lakini sitting room pamoja na dining na jikoni utaona vimefungwa vifaa vya kisasa kabisa. Nyumba hizi zimefungwa mpaka CCTV camera, zina mifumo ya kamera kote, lakini tumefanya marekebisho ya nje. Ukiona landscaping yake tumepiga paving vyema, lakini zimeanza kupandwa maua. Lakini nafahamu kuna baadhi ya maeneo Dar es Salaam ambayo yamekuwa yana tabia mvua inaponyesha maji yanatuama. Nyumba hizi zilikuwa kwenye mazingira ya namna hiyo, lakini tumeweka mfumo mzuri kabisa tunaita ni French drain wa kukusanya na kuyavuna maji kuyapeleka chini kwenye nani ambazo tumezichimba maalum kwa ajili ya kuhakikisha haya maji yanaingia chini bila shida yoyote. Kwa hiyo tumefanya ukarabati mkubwa kwenye hizi nyumba, lakini tumeongeza pia jiko la nje pamoja na laundry, sehemu ya kufulia, lakini na vyoo vya nje vilikuwa havipo, tumejenga. Tumeweka fensi za kisasa, utaona tumeona wote zimepigwa fensi za kisasa, zimewekwa taa. Kwa hiyo tumezitoa kwenye, si tu kwamba tumefanya ukarabati kuzitoa kwenye uchakavu uliokithiri wa awali, hapana. Tumefanya ukarabati na tumeziweka kwenye umodern kidogo, labda niseme hivyo, tumeziweka kwenye ukisasa kwamba zote zimekuwa self, zimekuwa na huduma ambazo kwa sasa mtu wa daraja la aina yoyote kuanzia viongozi wana uwezo wa kukaa kwenye hizi nyumba ambazo awali zilikuwa kama zimetelekezwa, maana zimekaa muda kidogo pasipokuwa na wakazi ndani na kila mtu alikuwa haoni sababu ya kukaa kutokana na uchakavu mkubwa wa hizo nyumba kwa kipindi hicho. Maeneo ambayo tumepita, tumekagua awamu hii kwa maana ya mwaka huu wa fedha 2021 2022, fedha zote zilizotumika ni kutokana na mapato ya ndani ya TBA. Ni fedha ambazo zinatokana na makusanyo yetu sisi wenyewe, si kwamba ni fedha za mkopo au ni grant au kwamba ni fedha za ruzuku kutoka serikalini. Hapana, hizi fedha kwa mkoa wa Dar es Salaam, majengo yote tuliyokagua leo, maeneo yote tuliyopita kuangalia hali ya ukarabati, yote tumekarabati kutokana na fedha za ndani, na mpaka sasa tumeshatumia kiasi cha shilingi milioni 515 kwenye haya magorofa yetu ambayo tumepita pamoja na hizi nyumba za chini, na kuna maeneo mengine ambapo ukarabati unaendelea. Kwa upande wa Dar es Salaam mpaka sasa hivi ninavyoongea tayari tumeshagusa maeneo yenye nyumba jumla 149, na kwa Dar es Salaam sidhani kama kuna nyumba ambayo tutakuwa tumebakisha. Sasa hivi tuna awamu inayofuata ni kujikita kuendeleza nyumba mpya na kufanya maboresho ya ziada. Kama tunavyoona hii awamu ya kwanza, labda niliweke likae vyema. Awamu ya kwanza tumeanza na vitu vya msingi, tumeangalia mifumo ya maji taka kwenye majengo, tumeangalia maswala mazima ya rangi, tumeangalia mambo ya roof kwa sababu imekuwa ni adha kwa wakazi wetu wengi, roof zitakamilishwa. Lakini baada ya hapa kazi inayofuata kwenye haya majengo ni kazi za nje. Tutahakikisha tunapiga fence. Naona majengo haya yako wazi, tumeweka chain link, lakini tunataka tuweke solid fence. Tutaweka paving blocks kwa maana ya landscaping. Tutaweka paving blocks pamoja na soft na hard landscape, kwa maana tutapanda maua pamoja na kuweka landscape kwenye haya majengo yetu yote.
Mimi kwa majina naitwa Fredi Mangula, ni kaimu meneja wa usimamizi wa milki TBA. Mwaka huu wa fedha tumepata fedha kwa ajili ya kujenga nyumba mpya kwa sababu kimsingi nyumba ambazo tuko nazo ni chache ukilinganisha na idadi ya watumishi wa umma waliopo, sababu watumishi wa umma nadhani kwenye jumla nchi nzima wako kwenye 500,000 600,000, lakini kwa nyumba ambazo tunapangisha ni nyumba 6845 tu. Kwa hiyo utaona kwamba uhitaji ni mkubwa sana ukilinganisha na idadi ya nyumba ambazo tunazo. Kwa hiyo tunashukuru serikali imetupatia fedha kwa ajili ya kujenga nyumba mpya. Hivi tunavyozungumza tayari kule Dodoma katika eneo la Nzuguni kwa mwaka huu wa fedha 2021/22 Tumeshaanza ujenzi wa nyumba 150 katika eneo la Nzuguni.
Anaitwa Victoria Mhagama, ni afisa matengenezo idara ya milki ambayo ndo estate, tukiongozwa na huyo mkurugenzi aliyetoka kuongea. Katika ukarabati huu tumefanya kazi ya roof, tumefanya kazi ya ilikuwa yani scope ilikuwa ni kufanya kazi ya plumbing, maana yake kurekebisha mfumo wote wa maji taka na maji safi, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ni za muda mrefu. Alafu kazi nyingine ilikuwa ni kupaka rangi nje, nyingine ilikuwa ni kurekebisha roof, especially kwenye kwa mfano hapa tulipo, roof zote ni za concrete ambazo zimechoka. Kwa hiyo kulingana na scope ya kazi tulivyokuwa tumeipanga, tulianza na kazi ya rangi na plumbing. Kwa so far magorofa mengi ambayo tumepita kwa awamu hii ya pili, tumebakisha kazi ya roof tu, ambayo kazi hiyo ya roof iko kwenye procurement material imeshafika, kila kitu, tuko kwenye logistics za kuanza hiyo kazi. Kwa hiyo katika hayo magorofa ambayo tumeshafanyia hizo kazi, na kazi nyingine ambayo imebaki ni kufanya kutoa zile scaffold, kama mlivyoona baadhi ya magorofa hatujamaliza ndio zilizobaki. And kingine ilikuwa ni katika huu ukarabati ulikuwa na phase mbili. Phase ya kwanza tulifanya magorofa 6 ambayo scope ya kazi ilikuwa ni hivyo hivyo, ni roof, plumbing pamoja na kupaka rangi nje, ambapo tulifanya magorofa 6, matatu yako Victoria pale karibu na Kairuki Hospital ambayo sisi tunaita Regent Estate, yana familia 14. Alafu tukafanya Mbezi XNMC pale Mikocheni karibu na Kawarioba, pale pana familia 8 ambapo bado tulifanya kazi hivyo hivyo, roof, plumbing pamoja na rangi. Alafu kuna hapa karibia na Double Tree pana magorofa 8, no matano ambayo nayo tulifanya kazi hivyo hivyo. Yale yalishakamilika kwa sababu ilikuwa kwenye phase ya mwaka uliopita. Kwa hiyo tukija kwenye kazi hizi za saizi tuna magorofa 14 ambayo ndo haya tumepita leo, ambayo yenyewe ilikuwa ni hapa pana familia 32, kila block lina familia 8. Kwa hiyo magorofa yako 4 ambayo yana familia 32. Then nani afu Masaki familia ziko 12, mabloku yako mawili. Alafu Ada Estate yako mabloku mawili yana familia 8 8, kwa 16. Alafu kuna bloku moja ambalo liko karibu na ubalozi wa Ufaransa, pale tumekarabati lakini ni ofisi tu. Kwa kama wakati tumepita pale tuliona panaitwa Six Talk tu karibu na ubalozi wa Ufaransa. Alafu gorofa zingine ziko Ilala karibia na Ilala, karibia na Karume. Pale pana gorofa liko barabarani tu, mtaona lina nembo kabisa TBA saizi tumeiweka, lina familia 8. Alafu la mwisho kabisa liko Kinondoni hapa karibia na kanisa la Kwapinda hapa makaburini, pale pana familia 4 tu.
Jina naitwa Anna Michael Silayo, ni mkazi wa mafleti haya ya TBA. Tumeshukuru sana kwa TBA kutufanyia ukarabati wa majengo yetu. Yalikuwa yamekaa muda mrefu hayajafanyiwa ukarabati, lakini tunawashukuru kwa hiki ambacho wamekifanya katika sehemu yao, na majengo yetu yanaonekana vizuri sasa. Na tunawashukuru pia TBA ni wakarimu, hata wakija kutuona kwenye nyumba zetu wanaongea na sisi vizuri, na tunawashukuru kwamba wanaendelea kutufanyia ukarabati siku hadi siku. Tunaishi kwenye nyumba nzuri na salama.
Iria ni mkazi wa maeneo ya Mbezi Beach kwenye magorofa haya ya TBA. Kwa kweli tumefarijika sana kwa kiwango ambacho kimefikiwa kwa kufanya marekebisho katika magorofa yetu. Mimi ni mkazi hapa kwa takriban miaka 10 nipo katika magorofa haya. Kwa nilivyohamia mwanzo na sasa hivi kwa kweli nimeona kuna tofauti kubwa sana. Tulivyohamia tulikuwa tunahangaika sana na mambo ya masiweji. Kwa kweli tulikuwa tunakosa hata watoto sehemu za kucheza kutokana na si chemba na nini, mazingira yalikuwa ni mabovu sana sana kwa kweli. Unaona? Lakini tumefarijika kwa sasa hivi, tumeona mchango mkubwa ambao TBA wametuonyesha kwamba wameanza ukarabati. Mimi nasema wameanza kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo bado hawajakamilisha. Kwa mfano ghorofa letu sisi, miundombinu ya maji taka bado tunapata shida sana, inatakana mjikite tena hapo kwa mara nyingine. Lakini tunashukuru kwamba mpaka mlipofikia sasa hivi kwa kweli tumefarijika sana, na tunaomba muendelee hivyo, tuendane na wakati, kwa sababu sasa taasisi zetu tunakokwenda Tuende na wakati, tusiwe tena mambo kama ya zamani.
Naitwa Anet Limo, mimi ni mke wa Mr. Limo. Tunakaa hapa, ni wapangaji katika TBA hapa. Kwa kweli kabla ya ukarabati hapakuwa na hali nzuri, lakini tunashukuru sasa hivi kumepigwa rangi kama unavyoona hivyo, majengo yanang'aa, yani hata mtu ukiwa nje huko au mbali kwa kweli unafurahia. Na pia tunashukuru sana kwa kweli, ukilalamika chochote au ukiwaomba wafanye chochote, kwa kweli wanafanya kwa wakati na wanatusikiliza.